Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kawaida tunakumbushana neema za Allah kwetu, ikiwemo neema kubwa ya Uislamu, lakini pia neema hii ya kukutana na watu kuzungumza pamoja mambo yanayohusu dini yao. Hii ni neema kubwa sana. Ukijikuta umo katika magrupu kama haya ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana kwetu. Lakini pia kabla sijaingia kwenye mada, ningependa kuwakumbusha watu wasisahau nia ya itikafu, sababu wakati mwingine tunapokutana katika vikao vya namna hii ambavyo tayari vimebeba jina la itikafu, wengine wanatosheka tu na ile kwamba nimekwenda kwenye itikafu au nimeshiriki itikafu, lakini yeye mwenyewe hajatia nia ya itikafu. Kwa hiyo atakuwa amepata thawabu za kuhudhuria darsa, kuzungumza, kujadiliana pamoja, kuwepo msikitini, ibada atakazozifanya. Lakini kuna ile ibada maalum ya kubaki msikitini kwa kipindi maalum ambayo ndio itikafu, mtu anakuwa ameikosa kwa sababu hakutia nia. Na katika Uislam, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu, sote tutie nia ya itikafu, kila mmoja kwa kipindi atakachobaki hapa. Kwa atakaondoka saa 8, atakaondoka saa alfajiri, atakaondoka saa ngapi, kila mmoja atie nia kwa kipindi hicho atakachobaki. Mada ya leo kama alivyosema Sheikh Suleiman ni mada ya zaka na sheria zake. Mada ya zaka, ndugu zangu, haiachani mbali sana na mada ya wakfu katika umuhimu wake. Zote mbili zinazungumzia swala la mali katika Uislamu, lakini zaka nafasi yake ni nzito zaidi kuliko nafasi ya wakfu kwa maana ya uzito ule wa kisheria, kwa sababu zaka ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Wakfu inapata umuhimu wake kutokana au uzito wake kutokana na umuhimu wake wa kutengeneza mfuko ambao Waislamu wataweza kuutumia katika mambo mbalimbali ya ustawi wa jamii ya Kiislamu. Lakini zaka pamoja na hilo imebeba ukubwa na utukufu wa kwamba ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo kama tutaamua kutanguliza, tutangulize lipi kati ya wakfu na zaka, basi zaka ndio inachukua namba moja, kwa sababu zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Asiyetoa zaka anapata madhambi kama ana wajibu wa kutoa zaka na hakutoa, ajue anapata madhambi sawa na mtu ambaye ameacha kuswali, mtu aliacha kufunga, mtu aliacha shahada. Yani shahada yenyewe ndio msingi wa kuingia kwenye Uislamu. Lakini zile nguzo nne, swala, zaka, saumu na hija, uzito wao ni mmoja, kwa maana ni moja, ni zile nguzo za kivitendo katika nguzo za Uislamu. Kuna watu inakuwa rahisi sana kuacha swala, lakini ni ngumu sana kuacha saumu. Ni rahisi sana kuacha kutoa zaka, lakini ni ngumu sana kuacha kwenda hija. Yaani watu wenyewe wamejichagulia.
Kila mmoja ana la kwake, analiona kwake ni jepesi au analipenda, lakini Uislamu hauko hivi. Hizi nguzo zinatakiwa kutekelezwa na kila Muislamu ambaye atakamilisha vile vigezo vinavyohitajika katika kuzitekeleza, na asipotekeleza wakati vigezo anavyo, basi ajue anapata dhambi, na hiyo itamfanya apate matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaka ni nini? Kama kawaida katika mambo haya ya kisheria, kabla hatujaingia kutaja sheria za zaka, lazima tuijie zaka ni kitu gani. Wanawachuoni wa Kiislamu baada ya kuyaangalia mafundisho wametuletea maneno kwa lugha nyepesi wakisema kwamba zaka ni kiasi maalum cha mali kinachochukuliwa katika mali maalumu zilizotimiza vigezo na kutolewa kiasi hicho cha mali kwa watu maalum kwa wakati maalum. Yaani hizi maalum maalumu hizi ndio zinazotengeneza tofauti kati ya zaka na utoaji mwingine wa sadaka. Kwa sababu sadaka huwezi kusema ni kiasi maalum cha mali, kwa sababu kwenye sadaka hakuna kiwango maalum cha kutoa, wala hakuna mali maalum inayotolewa sadaka. Mali yoyote ile ambayo ni halali inaweza ikatolewa sadaka. Lakini kwenye zaka ziko mali ambazo ni halali lakini hazina zaka. Na kwenye zaka huwezi kutoa kiasi unachotaka wewe, bali zaka utatoa kiasi maalum kilichopangwa. Zaka huwezi kumpa yoyote unayemtaka wewe, bali zaka unawapa watu maalum waliotajwa. Zaka huwezi kutoa wakati wowote tu unapoamua, bali zaka utaitoa katika wakati maalum uliowekwa. Kwa hiyo maalum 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 hii ndio inayotutofautishia kati ya zaka na utoaji mwingine wa mali katika Uislamu. Na hii ndiyo maana ya zaka kisheria. Kwa kawaida watu wanaanza kuzungumza maana ya vitu kilugha alafu ndio wanakuja kisheria. Lakini mimi nimeenda kinyume kwa ajili kwamba kilugha sio muhimu sana kwetu, lakini hapa nitalazimika tu kuzungumza maana ya zaka kilugha ili tuweze kuona mahusiano yaliyopo kati ya maana ya zaka ya kilugha na maana ya zaka kisheria. Zaka katika lugha ya Kiarabu, ambalo hili neno limekuja katika lugha ya Kiarabu zaka, inamaanisha kustawi na inamaanisha usafi au kutakasa. Zaka inastawisha, zaka inasafisha. Neno zaka likisemwa kwenye lugha ya Kiarabu linamaanisha kitu kimestawi au kitu kimekuwa kisafi. Na ndio maana tukaambiwa katika Qur'ani, fala tuzakku anfusakum, msijitakase wenyewe. Manake la tuzakku, fala tuzakku, neno zakku limetoka kwenye zaka. Kwa hiyo neno zaka lina maana ya kusafisha au usafi, lakini pia lina maana ya kustawi. Ukisema zaka zaru, kwamba mmea imestawi, lakini neno zaka kwa maana kwenye sheria tunasema ni mali maalum inayotolewa kama tulivyoeleza. Kwa nini sheria imechukua neno zaka ikalitumia katika hii faradhi hii ya kutoa mali? Hapa wanawachuoni wanakuja kutuambia mahusiano yaliyopo kati ya maana ya kilugha na maana ya kisheria. Zaka katika sheria, kwa mujibu wa mafundisho mbalimbali yaliyopokelewa, ni kwamba zaka ikitolewa, moja katika kazi zinazofanywa na zaka kwanza ni kuitakasa mali inayotolewa zaka, kumtakasa Muislamu anayetoa zaka, lakini pia na kustawisha mali iliyotolewa zaka. Kwa sababu zaka inamaanisha vitu hivi, ndiyo maana likatumika neno zakat ambalo kwenye lugha lina maana hizo hizo.
Na hii ndio kawaida ya sheria, haichukui neno kuja kulitumia kwenye sheria, kulichukua kwenye lugha ukaja katumia kwenye sheria, ila litakuwa maana ya kwenye lugha ina mahusiano na maana ya kisheria. Kwa mfano tukisema saumu, kwenye lugha saumu maana yake ni kujizuia kufanya kitu chochote kile, kujizuia kula, kujizuia kusema, kujizuia kutembea, kujizuia kufanya. Yani wewe ukaamua leo mimi sitembei, unaambiwa wewe una saumu kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Mtu aweza akasema hadha rajulu sama anil mashi, huyo mtu amefunga kwa maana amejizuia kutembea. Neno hili saumu ambalo maana yake ni kujizuia kufanya kitu fulani, sheria ikalichukua ikaja ikalitumia kwenye kujizuia kula na kunywa na yote yanayofunguza au yote yaliyokatazwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ile nayo ikaitwa saumu, kwa maana ni kujizuia kufanya mambo fulani yaliyotajwa katika sheria. Na wanawachuoni wanatuambia zaka inapotolewa, maana ile ile ya usafi na ustawi inapatikana mpaka kwa wale wanaopewa zaka, kwa sababu mtu anayepewa zaka ni mtu ambaye kwa kawaida maisha yake ni magumu, ima atakuwa ni fakiri au atakuwa ni maskini, atakuwa ni msafiri amekatikiwa, atakuwa ni mtu ana madeni. Yani njia zote 8 zilizotajwa ndani ya Qur'ani utakuta ni watu ambao wanahitaji ustawi, wanahitaji kustawishwa. Kwa hiyo inapotolewa zaka kupewa wao, wanapata ule ustawi unaokusudiwa au uliokusudiwa katika ibada ya zaka. Kwa hiyo maana ile ya kilugha bado inapatikana huku kwenye maana ya kisheria. Maelekezo ya kisheria yaliyokuja kuzungumzia zaka ni mengi sana ndani ya Qur'ani na ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika Suratu Tauba aya ya 60 unaweza kukuta hiyo kuna aya inayozungumzia zaka, na kwenye sura nyingine tofauti tofauti utaikuta zaka imetajwa ima kwa ujumla au kwa ufafanuzi kidogo, kama ile aya inayozungumzia watu wanaopewa zaka ambayo imetaja zile sampuli 8 za watu wanaopewa zaka. Lakini kila ilipotajwa swala mara nyingi inatajwa na zaka, wa aqimu sala wa atu zaka, katika maeneo mengi ya Qur'ani. Sehemu nyingine imekuja zaka, imekuja swala na kutoa mali bila kutofautisha kwamba ni zaka ama ni sadaka, kwa maana kwamba nayo zaka inaingia kila panapotajwa swala la kutoa mali. Maana yake ni kwamba zaka imetajwa mara nyingi sana katika sheria yetu, kwa maana katika Qur'ani na katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili linapatikana kutokana na umuhimu wake. Naam, masala kama tulivyosema ni mengi sana yanahusu zaka, lakini hatutayazungumza. Tutazungumza yale ambayo mara nyingi yanakuwa kikwazo kwa Waislamu au baadhi ya Waislamu, yanawakwaza mpaka watu wanashindwa kutoa zaka. Utakuta mtu anatamani atoe zaka lakini hajui anaanzia wapi. Na wale ambao utakuta wanajali, utawakuta kila inapofikia kile kipindi cha kutoa zaka wanahangaika kutafuta mashehe wakae nao waanze kuwaeleza tena upya. Kila mwaka wanajaribu kufanya hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya masala mtu akiyajua haya, zaka kwake inakuwa nyepesi. Masala ya kwanza katika hayo ni mali gani ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka, al-amwalu allati tajibu fiha zaka, aina za mali ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka. Kama tulivyosema, mali maalum. Hapa nitazitaja hizi mali kwa ufupi, alafu baadaye tutakuja kwenye Tutakapotaja viwango vya zaka tutazungumza kwa urefu kidogo. Aina ya kwanza ya mali wanaita annakdani, nakdi mbili au fedha na dhahabu. Fedha hapa ina maana ya madini na sio pesa ya kutuizi pesa za tunazotumia. Ina maana madini ya fedha na madini ya dhahabu. Mara nyingi hivi vitu viwili vinatajwa kwa pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu hivi vinafanya kazi moja, ndio maana vinatajwa kwa pamoja, lakini ukiziangalia ni aina mbili tofauti za mali. Hii ni fedha, hii ni dhahabu. Kazi ya fedha na dhahabu ni nini? Hili neno litatusaidia huko tunakokwenda. Kazi ya fedha na dhahabu ni kutia thamani vitu vingine, na kazi hii ni tokea ulimwengu huko umeanza mpaka leo. Leo hii kumekuja vitu vingine vinavyotumika kutilia thamani vitu, lakini bado dhahabu na fedha hazijapoteza nafasi yake, kiasi ambacho hata hivyo vitu vyenyewe vilivyokuja vinavyotia thamani vitu navyo vinatiwa thamani na dhahabu na fedha. Mtu akitaka kujua kwamba hii meza ina thamani gani kwa sasa hivi, atauliza hii meza shilingi ngapi, si ndio? Kwa hiyo shilingi ndiyo inayotia thamani hii meza. Tutaijua thamani ya meza baada ya kuambiwa ni shilingi ngapi. Sasa dhahabu na fedha, hiyo ndio ilikuwa kazi yake, kwamba mtu akitaka kujua thamani ya hii meza, kuuza hii meza ni sawa na gramu ngapi za dhahabu, ni sawa na gramu ngapi za fedha. Na mtu akitaka kwamba mtu anataka kumuuzia mwenzake kitu, anamwambia mimi hii meza nauza kwa gramu 10 za dhahabu au kwa gramu 100 za fedha. Kwa hiyo mtu anajua thamani ya meza baada ya kutajiwa zile gramu za dhahabu au gramu za fedha. Kwa sababu fedha na dhahabu kazi yake ni moja au kazi yao ni moja, ndio maana zinatajwa kwa pamoja kama aina moja ya mali. Si tunaelewana jamani? Ndio wanaita wanawachuoni an-nakdani, nakdi mbili, kwa maana fedha, yani vitu vya thamani viwili ambayo ni fedha na dhahabu. Aina ya pili ni mali iliyowekwa akiba. Mali iliyowekwa akiba ni ipi? Pesa hizi ambazo tunazipata kwa njia tofauti tofauti. Mtu akapata pesa zake ambazo zikazidi matumizi yake, nyingine akaziweka akiba. Hizi pesa unazoziweka akiba, tuko kwenye pesa sasa, sio fedha. Kwenye pesa nataka kutofautisha kati ya madini na hela. Hizi pesa unazozipata zikazidi matumizi yako, yeye ukaziweka akiba, hii akiba nayo inaingia katika mali zinazotakiwa kutolewa zaka pale ambapo masharti na vigezo vitakamilika. Aina ya tatu ni bidhaa za biashara. Bidhaa za biashara au kwa lugha nyepesi, aina ya tatu ya mali zinazotolewa zaka ni biashara. Lakini biashara kwenye sheria tukisema biashara, vinakusudiwa zile bidhaa zinazouzwa, zile ndio biashara. Na hapa kumekuwa na baadhi ya Waislamu wanashindwa wakati mwingine hata kutoa zaka, kwa maana wanaiona zaka inakuwa ngumu sana kwa sababu ya ufahamu ambao sio sahihi. Watu wanafikiria, kwa mfano, mtu ana biashara ya madaladala, ana daladala zake 15. Sasa yeye akikaa anavyofikiria kwamba akiambiwa mali ya biashara, yeye anajua madaladala yale anatakiwa kuyatolea zaka. Sasa anapiga hesabu, daladala 15 shilingi ngapi?
Alafu akusanye na pesa alizozipata kwenye daladala, azichanganye na thamani ya daladala, ndio aje atoe zaka. Zaka hapa inakuwa ngumu, na ndio maana unamkuta mtu anachukua 10,000 10,000 zake, kama 200,000 300,000, anazitia kwenye bahasha, anakuja anagawa watu msikitini, amemaliza zaka yake, anavyojidanganya. Lakini yote kwa sababu gani? Ameona yeye kutoa zaka ngumu. Mbona mimi nikitoa zaka ya thamani ya haya madaladala yote, pesa zangu zote zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo kinachokusudiwa katika biashara ni vile vitu vinavyouzwa, unavyo umeviweka kwa ajili ya kuviuza. Hivi ndivyo vinavyotolewa zaka. Kama kitu hakiuzwi, hiyo sio biashara. Daladala ambayo wewe inakusanya hela huko inakuletea daladala, kwani unaiuza? Kwa hiyo daladala sio mali ya zaka. Si tunaelewana? Katika zaka hutoi zaka ya daladala, wewe utatoa zaka ya pato linalopatikana kutokana na daladala na sio daladala yenyewe. Kwa hiyo wewe ukija ukipiga hesabu, unapiga hesabu pesa ulizozipata kwenye daladala. Una nyumba unapangisha, pia nyumba inayopangishwa sio mali ya zaka. Nyumba inayopangishwa haitolewi zaka, isipokuwa pato unalolipata kutokana na nyumba uliyoipangisha, hilo pato likitimiza masharti tutakayoyataja, hilo pato ndio utalitolea zaka, sio nyumba. Nyumba huitolei zaka. Si tunaelewana jamani? Lakini kama mtu ana showroom ya kuuza magari, huyu ndio anatoa zaka ya magari, kwa sababu yeye vitu vyake anavyoviuza ni magari. Yeye atatoa zaka ya pesa anazozipata kutokana na kuuza magari na magari yaliyopo showroom. Yote atakusanya, atapiga hesabu, alafu ndio atatoa zaka, kwa sababu hivi vitu hivi ni bidhaa za biashara. Mtu anayejenga nyumba kwa ajili ya kuuza, mtu ananunua viwanja kwa ajili ya kuuza, anaenda huko ananunua viwanja, kwa watu wanauza viwanja, ananunua viwanja vyake 10, lakini anaviweka sokoni na yeye anauza. Hivi vikitimiza masharti inabidi avitolee zaka viwanja kama hivyo, kwa sababu ni bidhaa za biashara. Nyumba ulizozijenga, kuna watu wanajenga apartment afu wanauza. Hizi maadamu ziko sokoni zinasubiri wateja, hizi zikifikia mwaka utapiga mahesabu utazitolea zaka. Kwa sababu gani? Hivi vitu vinauzwa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo pakitajwa biashara panakusudiwa hivyo. Na kama biashara ingekusanya mpaka vitu vinavyoleta pesa, basi watu wenye viwanda wangepata tabu sana. Hebu niambie leo watu wenye viwanda, mtu ana kiwanda, ana viwanda vya kusaga unga, ana viwanda vya maji, ana viwanda vya juisi, ana viwanda sijui vya ice cream, ana viwanda. Hii mitambo iliyoko kwenye vile viwanda ni bei gani? Aje ile aikusanye yote apige hesabu alafu ndio atoe zaka, itakuwa ni balaa. Yaani Uislamu utakuwa hauna huruma. Sasa hivi vitu kisheria vinaitwa almustaghallatu tijariya. Mustaghallatu tijariya, vile vitu vinavyotumika kutafutia pesa, hivi havitolewi zaka. Jamani, mnanielewa? Na tunatofautisha kati ya vinavyouzwa na vinavyotumika kuleta pesa. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Hiyo ni aina ya tatu ya mali zinazotolewa zaka. Aina ya nne ni mazao, yani matunda na nafaka. Matunda na nafaka. Katika matunda, nafaka, matunda na nafaka vyote viwili vina masharti mawili ili matunda hayo yatolewe zaka au nafaka hiyo itolewe zaka, ina wajibu kutimiza masharti mawili. Sharti la kwanza, iwe hizo nafaka au hayo matunda ni chakula cha wanadamu. Sharti la kwanza. Kuna matunda lakini sio vyakula vya wanadamu. Kuna nafaka lakini sio vyakula vya wanadamu. Kwa hiyo kama ni nafaka sio chakula cha wanadamu, hicho hakina zaka. Ni matunda lakini sio hayaliwi na wanadamu, hiyo haitolewi zaka. Sharti la pili, hizo nafaka ambazo ni chakula cha wanadamu, hayo matunda ambayo ni chakula cha wanadamu, Lazima viwe vinaekeka akiba, yani vina uwezo wa kukaa muda mrefu kwa maumbile yake.